Karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali Jumatano leo ikiwa ni Julai 26. Nini ambacho kimeandikwa? Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likiandika Samia alia na mgawanyiko, aukemea kwa mara ya tatu ndani ya miezi miwili. Wachambuzi viongozi wa dini wamtaka ashughulikie viashiria vya uvunjifu wa amani, umoja wa kitaifa. Azindua ujenzi wa mnara wa Mashujaa na huu unatarajiwa kuwa mrefu zaidi hapa nchini na ndio kile ambacho Na barani Afrika, na ndicho kile ambacho kimejiri jana katika siku ya kumbukumbu ya Mashujaa iliyofanyika kule Dodoma.
Barani Afrika.
Amenukuliwa hapa Askofu Bagonza akisema, nadhani kuna fukuto kwa siku za karibuni la taifa letu kugawanyika. Kuna watu wamejitokeza wanazungumza udini, Utanganyika na Uzanzibari. Kuna wengine wamejitokeza wanazungumza uitikadi, sisi watawala na wale wapinzani. Kwa kina zaidi utapata hapo kwa undani zaidi. Lakini hapo Mwananchi inaandika kuhusu hoja zinazobishaniwa, kesi ya bandari zaanikwa, na LHRC yataka utekelezwaji haki jinai uanze sasa, ikitoa uchambuzi wake kuhusiana na ripoti ile ya haki jinai iliyowasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mambo yamfika kooni Uhuru Kenyatta, huku sakata la uhasama kati ya rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta likiwa linaendelea, na hapo baadaye pia tutajadili kwa kina kuhusiana na hili. Mapendekezo rasilimali watu wenye tija yatajwa. Kinana kukutana na mawaziri watatu kusaka suluhu ya migogoro, na wahitimu AKU waibua changamoto za kiafya, na ni kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan Tanzania.
Sawa, haya tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone taarifa ambazo zimeandikwa. Sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Samia asema tusigawanyike, ahimiza amani, umoja, na atoa pia maagizo ujenzi wa mnara wa Mashujaa ambao tayari jiwe la msingi limeshawekwa na rais mwenyewe. Utakuwa mnara mrefu kuliko wote barani Afrika. Lakini taarifa nyingine hapa, Mpango wataja mambo matatu kuboresha rasilimali watu. Mwigulu aeleza Tanzania inavyopiga hatua. Kagera Sugar yajitanua kusini mwa Afrika. Mahakama Kuu yaamuru TANESCO ilipwe milioni 205. Ni kuhusu nini zaidi katika ukurasa wa 20. Serikali yaonya wafanyabiashara kuhusu bei ya saruji, lakini Dr. Mwinyi ataka majina ya waajiri wasiopeleka michango. Kinana kuzungumza na mawaziri watatu kero huko Babati. Wizara yasema msitoe dawa bila cheti cha daktari. Bila shaka hii ni Wizara ya Afya ikitoa onyo hilo, msitoe dawa bila cheti cha daktari. Kwa hiyo ukienda kununua pale dawa kama unaenda kununua pipi, hiyo haitakiwi, inatakiwa uende na cheti cha daktari akiwa amependekeza upewe dawa gani kutokana na kinachokusibu. Sawa, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa mwingine tuone kuna nini baada ya Habari Leo. Sasa ni Nipashe.
Naam, kubwa katika Nipashe likieleza kuhusiana na bei bidhaa za ujenzi za shtua, na waziri akiri hali ni mbaya, atoa maagizo.
Naam, ripoti ya haki jinai LHRC yaibuka na hoja tano nyeti kwa serikali. Rais Samia asema tusikubali kugawanyika kwa kisingizio chochote kile. Dereva wa bajaji mbaroni madai kuua mgambo kwa kisu kikatili. Mpango ataja mbinu kukuza rasilimali watu imara Afrika. Na leo unafanyika mkutano wa wakuu wa nchi leo na kesho utakuwa na mkutano huo mkubwa kuhusu kujadili ajenda ya rasilimali watu, namna ambavyo pia inaweza kutumika kama fursa ya maendeleo Afrika, mkutano ambao unaendelea. Lakini jana utanguliwa na mkutano wa mawaziri ambao wanashughulikia masuala ya rasilimali watu ambao ulifunguliwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango. Lakini pia ziko taarifa nyingine kemkem ambazo tutazipata hapo katika gazeti la Nipashe. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru.
Naam, Uhuru kubwa inaandika Tanzania haigawanyiki. Ni kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa. Ataka Watanzania Kudumisha amani. Asema Tanzania ni moja, avutiwa na ramani ya uwanja wa Mashujaa utakuwa na vivutio ukiwemo mnara mrefu barani Afrika. Wasomi na wanasiasa pamoja na viongozi wa dini nao wameeleza kuhusu umuhimu wa maadhimisho ya siku hii ya Mashujaa. Dkt. Mpango ataja maeneo matatu ya kimkakati Afrika. Uhuru inaandika pia kuhusiana na kibano kwa wasiowasilisha michango ya waajiriwa ZSSF. Ni mfuko huu wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Chongolo kutikisa jijini Dar es Salaam. Mjema afichua jinsi Rais Samia anavyowajali wanawake nchini. Zanzibar yaomba usafiri wa ndege kutoka Saudi Arabia. Kijaji asema bei ya mazao na chakula ni himilivu. Kinana asifu uzalendo, utaifa wa Nyerere na Jenerali Musuguri.
Sawa, na hiyo ni Uhuru ikiwa imeandika hivyo. Wakati tunahitimisha, tuangalie Zanzibar Leo. Kubwa ni maadhimisho miaka 25 ya ZSSF. Dkt. Mwinyi awaweka mtegoni waajiri ni wasiowasilisha michango ya waajiriwa, aagiza orodha ya wasiochangia. Lakini Dkt. Samia atoa ujumbe mzito siku ya Mashujaa. Kinana atilia shaka uwekezaji Tarangire, Mali ya kifuta Kifaransa kwa lugha rasmi. Imekuwaje tunaona mzozo wa Ufaransa na Mali unazidi kushika kasi. Kampuni kutoka China zakaribishwa kuwekeza nchini, na taarifa nyingine pia utazipata hapa katika gazeti la Zanzibar Leo, na ndivyo ambavyo tunakamilisha. Tufahamu sasa hali ya hewa itakuwaje kwa saa 24 zijazo.